Mfumo wa GPS umezimwa katika maeneo mengi ya Israeli ili kutatiza makombora na ndege zisizo na rubani, huku mvutano ukiongezeka na Irani. Irani ilisema haitokaa kimya baada ya mashambulio katika jengo la ubalozi mdogo nchini Syria siku ya Jumatatu ambalo Israeli iliaminika kuwa nyuma yake na kuua watu 13 akiwemo jenerali mkuu wa Irani. Vikosi vya ulinzi vya Israeli IDF pia vilitangaza kusitisha likizo zote kwa wanajeshi wanaohudumu katika vitengo vya vita, hatua inayokuja siku moja baada ya askari wa akiba kuitwa ili kuimarisha vitengo vya ulinzi wa anga. Mamlaka za Israeli zinaonekana kuamini kuwa jibu la Irani liko karibu na linaweza kutekelezwa Ijumaa hii leo, ambayo ni siku ya Quds ama siku ya Jerusalem, Ijumaa ya mwisho katika mwezi mtukufu wa Waislamu wa Ramadhan. Ni siku ambayo mara nyingi imekuwa ikitumika kuandaa mikutano ya wafuasi wa Palestina dhidi ya Israel, haswa nchini Iran. Mifumo ya GPS ilitatizika katika maeneo ya kati ya Israeli kama njia ya kuzuia silaha kutoka Irani. Waisraeli hawakuweza kutumia huduma za programu katika miji mikubwa kama Tel Aviv na Jerusalem, mbali na maeneo ya mapigano yanayotumika.